Kwa kuwakumbusha Watanzania mambo matano. Baada ya kuizungumzia chanjo, niyafunge mazungumzo yangu kwa kuwakumbusha Watanzania mambo matano. Jambo la kwanza, anayewaambia nyinyi Watanzania msichanje eti kwa kuwa yeye hajaridhika na maelezo. Mtu anasema msichanje kwa sababu mimi sijaridhika. Mimi sijaridhika. Mkuu wa nchi ameridhika. Mkuu wa nchi ambaye anawateua wakemia, anawateua madaktari, anawateua mawaziri. Kwa sababu unaposema wanaoteuliwa na hawa chini ya mkuu wa nchi, kwa mantiki ya kawaida ndio kawateua hivyo hata yeye. Sasa mkuu wa nchi ambaye ana vyombo vyote vya utafiti anasema chanjeni. Raia wa kawaida awe na uongozi wa aina yote asema msichanje kwa sababu hajaridhika. Anayetamka maneno kama hayo, huyo ni mchochezi. Ni mchochezi kwa sababu anataka kuwaaminisha Watanzania kwamba wataalamu walioko Wizara ya Afya hawana uaminifu wala weledi, ila yeye anao uaminifu na anao weledi. Hiyo ndio natija, yani ndio maneno yanavyozaa. Maneno huwa yanaumba kitu. Mkuu wa nchi kaamrisha jambo, mkuu wa nchi ambao watafiti anao, wataalamu anao, alafu mtu ambaye si mkuu wa nchi anasema mimi naona bado hii haijakaa sawa, msichanje mpaka mimi niseme au mpaka mimi niridhike. Maana yake huyu anaonyesha wazi kwamba anawataka raia waondoe imani kwa rais, walete imani kwake. Huo ndio uchochezi ambao hatuutaki katika nchi. Kwa muktadha huo, kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kuletwa chanjo nchini kwetu na yeye mwenyewe amechanja. Sasa je, Mheshimiwa Rais atakuwa amechanja bila utafiti? Maneno hayo ya wachochezi ni kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Sababu raia ikifikia mahala akiona kwamba kumbe rais katuamuru jambo lenye madhara, lakini mtu fulani anatuambia jambo ambalo halina madhara, maana yake unawasalitisha kwa kiongozi wao mkuu, wanapoteza imani kwa kiongozi mkuu. Huo ni uchochezi, hatuwezi kuuachia. Lazima tuuseme, tuukemee, na ni jambo baya hilo. Kwa anayekuambieni Watanzania msichanje, awe askofu, awe shehe, awe vyovyote awavyo. Kwa Waislamu huyo maana yake anawaambia Waislamu msiende hija, kwa sababu kule hija hamtopokewa mpaka mchanje. Sasa akikwambia msichanje, maana yake Muislamu wewe usiende hija, chanje. Kama anao uweledi na utaalamu wa kutafiti kila chanjo, huwezi kuanzia kwenye chanjo ya corona. Sababu kuna chanjo ya homa ya manjano, kuna chanjo ya surua na nyinginezo ambazo Watanzania wamechanjwa na bado wanachanjwa kila leo. Kwa nini mtaalamu anayekataza watu chanjo aanzie na hii chanjo ya COVID? Kwa nini? Ilikuwa tuanzie tena ile ya watoto, ile ya surua ndio zaidi, kwa sababu akidungwa mtoto kwenye mapaja siku ile akija mnamtia mabarafu mtoto. Lakini imani yetu ni dawa na baadaye mtoto anufaika kweli. Kwa lengo la mtu wa aina hiyo ni kuiondosha imani ya Watanzania waliompa Mheshimiwa Rais, na hilo ni kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Yatakuwa itokee pati ya tatu sasa, kama sisi viongozi wa dini tukemee kwamba hiyo lugha hiyo unamvunjia heshima rais wa nchi. Jambo la pili, niwakumbushe Watanzania, niwakumbushe kwamba kuna baadhi ya Watanzania wenzetu hawataki kupokea, hawataki kukubali na kupokea mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Mwanamke mwenyewe anavaa ushungi. Mwanamke anayevaa ushungi na kujiheshimu, jina lake aitwa Samia Suluhu Hassan, tena ni Mzanzibar, tena ni Muislamu. Mpango wa Mungu umehukumu hivyo. Huo ni mpango wa Mungu kwamba rais wa awamu ya sita atakuwa ni mwanamke, tena atakuwa anavaa ushungi, anavaa hijabu, tena atakuwa anajiheshimu, tena atakuwa ni Mzanzibar asili yake, tena ni Muislamu. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni wajibu kwa mtu apokee mpango wa Mungu. Mwanadamu hatakii kupingana na mpango wa Mungu. Tuukubali mpango wa Mungu, Tuuridhie mpango wa Mungu. Sasa wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wenzetu wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia, huo ndio uchochezi huo sasa huo. Kwa sababu ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunapaswa sote sasa tusikae kimya, tuwakemee, tuwakataze kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Kwa sababu siku zote jahazi wakati mtu analitoboa na unamtazama, maji yakijaa mnazama wote. Lakini kutoboa, toboa peke yake. Utakwambia, hiyo unachokifanya hicho unamvunjia heshima. Inaonekana hujaridhika rais kuwa huyu. Ndio mpango wa Mungu kishakuwa. Kwa tuupokee mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa wanaokuja kwa lugha ya kasoro ya chanjo tuwakemee. Wanaokuja kumfundisha na kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais kwamba katika kufanya teuzi zake eti anaokota okota watu tu, tuwakemee. Yaani ukimsikia mtu aropoka ropoka maneno kama hayo, wewe rais umeteua okota okota watu tu, takiwa tumkemee. Tumwambie rais ni taasisi, rais ana vyombo vyake vya kutafiti, rais ana vyombo vya kuchunguza. Ukimwambia unaokota okota, ndio unamtukana, unamdhalilisha, unamvunjia heshima. Atakiwa tumkemee, tusimkalie kimya. Na wale wanaojifanya kufungua chuo cha uongozi, wanaojifanya kufungua chuo cha uongozi kwa lengo la kuikosoa serikali baada ya kuondolewa katika uongozi wa chama, na wenyewe tuwakemee hivyo hivyo. Yaani unafungua shule yako ambayo mwanafunzi wewe mwenyewe, mwalimu ni wewe mwenyewe, lakini shule yote ukiitizama ina mantiki ya kumkosoa rais na kuonyesha kwamba uongozi mzuri unaujua wewe. Huko ni kumvunjia heshima rais. Hawezi kuachwa mtu wa aina hiyo, ni makosa makubwa. Lazima mambo ya shule yako hiyo wewe ungeifungua kipindi kile, au umesoma baada ya kuondoka kwenye chama ndio umesoma ukapata elimu ya ualimu? Kipindi kile ulikuwa huna muda wa kufundisha. Kwa wewe tushakung'amua. Mpango wako wewe ni kumvunjia heshima rais, na sio watu wa dini hatukubali. Sio eti nyie mharibu amani ya nchi, nchi ivurugike, alafu mtuambie sisi tuombe dua. Tunawakemea mapema kwamba ukifungua shule yako ya kufundisha uongozi, lakini shule yenyewe lengo lako ni kumdhalilisha rais, kuonyesha wewe unajua uongozi vizuri, unajua kulinda nchi vizuri, tunakukemea, wacha. Kwa hatua hii ambayo ina mfumo huu. Maana hatua kidini ziko nyingi, lakini hii ni hatua mojawapo ya kumkemea kiongozi ambaye amekushaondolewa kwenye uongozi wa chama na sasa anabakia kuwa na chuo chake anafundisha, lakini chuo chenyewe chote elimu yake mwisho ni kumkejeli rais na kuonyesha rais haongozi sawa. Tunamkemea. Tukikaa kimya hatuwezi kufika mahala salama. Ndugu wanahabari, jambo la tatu, tumkemee kwa sauti moja yule Mtanzania mwenzetu anayemkejeli Mheshimiwa Rais Samia kwa mavazi yake. Tumkemee sote bila ya kujali dini zetu. Narudia, tumkemee kwa sauti moja yule Mtanzania mwenzetu anayemkejeli Mheshimiwa Rais Samia kwa mavazi yake. Tumkemee sote bila ya kujali dini zetu. Tumwambie kwamba Tanzania haina pingamizi kwa rais au Mtanzania yoyote kushika na kutii dini yake kwenye mavazi, maneno na ibada. Na ndiyo maana rais yoyote anao uhuru wa kwenda msikitini au kanisani. Pale akiingia kanisani ni rais bado yule, akiingia msikitini ni rais bado yule, lakini hatumwambii kwamba serikali yetu leo kaipeleka msikitini au kanisani. Hatumwambii kwamba bwana wewe umeipeleka serikali kwenye mapambio, hatusemi. Hatumwambii do serikali ile inasujudu, hatusemi hivyo. Kwa sababu bado anavyoambiwa mtu ana uhuru wa kuabudu, rais naye ni miongoni mwenye uhuru wa kuabudu, na kuabudu Kuislamu haishii kuswali na kuhiji na kufunga Ramadhani, hata kuvaa ni sehemu ya ibada. Kwa yule ambaye anamkejeli rais tumkemee. Kwa muktadha huo, hijabu ya Mheshimiwa Rais Samia na ibada zote anazozifanya kwa kuwa ni Muislamu, hilo sio tatizo wala tabu kwa Watanzania. Hivyo tusitoke nje ya mstari tukaipeleka nchi yetu kubaya. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu Mheshimiwa Rais Samia, endelea kuvaa hijabu, endelea kuswali swala tano, funga saumu yako, simama usiku kwa ibada na endelea kutekeleza ibada nyingine na kutenda mema. Kamwe usifadhaike wala usikatishwe tamaa na maneno ya baadhi ya Watanzania, kwani wenzetu wengi wengine hawakupata malezi yenye kinga.
Hawakupata malezi yenye kinga kwa wazazi wao. Kawaida mtoto ukizaliwa, baba yako huwa anakuelekeza, mwanangu fanya hivi, mwanangu mtu mzima usimwambie hivyo, mwanangu jirani kaa naye hivi. Sasa wengine hawakubahatika hilo. Sasa mtu kama hakubahatika hilo, anaweza akasema maneno hayo kumkejeli mzee wa mwenzake bila kujua madhara yake. Kwa hiyo basi tumwambie Mheshimiwa Rais, samehe. Samehe na kazi iendelee. Samehe na kazi iendelee. Jambo la nne, niwakumbushe viongozi wote kwamba msikae kimya pindi Mheshimiwa Rais Samia akivunjiwa heshima, kwani minong'ono imeshaanza kuwa rais akiwa Muislamu wanaomkejeli na kumdhalilisha hawachukuliwi hatua. Lakini rais anapokuwa rais sio Muislamu hawathubutu kufanya hivyo. Tufahamu kwamba rais ni rais tu. Rais ni rais tu. Awe wa dini yoyote, rais ni rais tu. Awe jinsia yoyote, rais ni rais tu. Tunapaswa kumheshimu na kumtii. Kwa tusijenge utamaduni kwamba rais akiwa wa dini hii mfumo wetu ni huu, akiwa rais wa dini ile mfumo wetu ni huu, akiwa rais wa dini hii hao wakimkejeli na kumchezea tunawachukulia hatua, akiwa rais wa dini hii hao wakimkejeli wakimsema tunamgoja eti yeye mwenyewe aseme. Tusiwe hivyo Watanzania. Ama wale ambao wanamkejeli Mheshimiwa Rais katika uteuzi, eti anateua na kutengua kwa kigezo cha ukabila, jambo ambalo mwenyewe Mheshimiwa Rais amelikana na kulikemea, hao nao pia tuwakemee kwa kuwa hawaitakii mema nchi yetu, kwani wakimaliza la ukabila wataingia kwenye udini. Wakimaliza la ukabila, sasa tunyamazeni tu kwamba rais, wakimaliza ukabila, ukanda itakuja baadaye dini. Kidini hapa vipi? Itakuja hiyo. Watu wa aina hiyo hawaitakii mema nchi yetu, kwani wakimaliza ukabila wataingia kwenye udini, jambo ambalo halina afya kwa umoja na mshikamano wa Watanzania. Na tutambue kwamba Mtanzania yoyote anapojiona ametenguliwa kwa sababu ya ukabila wake, ndiyo anaiambia jamii kwamba aliteuliwa kwa sababu ya kabila lake. Ukiamini kwamba mimi nimetenguliwa uwaziri wangu, nimetenguliwa ukuu wangu wa mkoa kwa sababu ya kabila langu, inaonekana basi wewe uliteuliwa kwa sababu ya kabila lako. Sasa itakuwa ni kabila juu ya kabila, tabu iko wapi? Lakini ukiamini nimeteuliwa kwa uwezo wangu na nafasi hizi ni nafasi za khiari kwa mkuu wa nchi na ana vyombo vingi, anapomteua mwingine hamuwezi kuzalisha neno ukabila, hamuwezi kuzalisha neno ukanda. Huko ni kuitia nchi yetu kwenye matatizo, na hatuwezi watu wa dini tukanyamaza sasa tukawaachia wanasiasa wafanye hivyo, mwisho nchi ingia kwenye matatizo, tunabakia viongozi mtuombee dua. Hatuanzii na dua, tuanza na haya kurekebisha yale yanayoharibika, na hiyo ndiyo kazi ya dini. Jambo la tano na la mwisho, ndugu waandishi, mimi ndugu yenu na Mtanzania mwenzenu nilibahatika kuridhiwa na nchi yangu ya Tanzania kwenda katika mkutano wa kujadili chanjo ya mtoto katika mji wa Dakar kule Senegal. Nilishiriki hiyo. Nilishiriki mkutano wa kujadili chanjo ya mtoto. Tukamjadili mtoto katika hoteli kubwa King Fahd Palace Hotel, tukagawana, madaktari wana sehemu yao, wanasiasa sehemu yao, na sio viongozi wa dini tulikuwa na sehemu yetu kama hivi. Tukajadili chanjo kiimani, chanjo kidini, tukaijadili kwa kina sana. Lakini pia nikapata bahati nyingine ya kwenda katika mkutano mwingine Addis Ababa kwenye ukumbi wa AU. Alhamdulillah, nilishiriki mkutano pia kwenda kujadili afya ya mtoto. Kwa nimejifunza mengi, na ndio maana nathubutu kuwaambieni jamani, twendeni tukachanje ili tuende sawa na tujiweke katika nafasi ya kuweza kuruhusiwa kushiriki ibada ya hija mwakani na kuweza kusafiri nje ya nchi kibiashara na kikazi na mengineyo. Na wale wanaoitumia chanjo kama mtego wa kumsaliti Mheshimiwa Rais, tuwakemee na tuwaelekeze tusielekee huko, ili tuendelee na kitu chetu kinachoitwa umoja wetu wa kitaifa na udugu wetu. Yale madogo yanayoingia kati yakitaka kuhatarisha umoja wetu, tukiwaona wanasiasa na watendaji hawayashughulikii, sisi watu wa dini ni wajibu wetu kuingia. Habari ya kuwaachia wao wakaharibu, kisha baadaye watu waambie sisi fanyeni dua huko misikitini na makanisani.
Kuna jambo likiharibika tulikemee mapema na tulielekeze na tutolee maelekezo.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.